Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Hamisi Kigwangalla ametoa siku 21 kwa wakazi waliovamia eneo la hifadhi ya wazee ya Nungwe iliyoko Kigamboni jijini Dar es Salaam kusitisha ujenzi wa nyumba pamoja na kubomoa nyumba zilizojengwa katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo hilo, Naibu Waziri Kigwangalla amesema serikali haiwezi kuacha watu wakiishi kwa kuvunja sheria na hivyo kuwataka wananchi kuheshimu sheria zilizopo nchini. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Katika kambi ya wazee ya Nunge iliyopo Kigamboni, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Hamis Kigwangalla amefika hapa kuonana na wazee hawa ili kujua changamoto wanazokabiliana nazo na kuona jinsi gani serikali itaweza kuwasaidia.
Salum Omar Ubwabwa, huyu ndio mke wake, huyo mjukuu wake.
Salum Ubwabwa ni miongoni mwa wazee wanaoishi katika kambi hii ya Nunge. Anapata fursa ya kuongea na naibu waziri Kigwangalla na kumweleza kuwa mojawapo ya changamoto wanazozipata ni pamoja na eneo lao kuvamiwa na ujenzi wa makazi ya watu kiholela.
Na hii mali uliopanda mwenye ndani ya shamba yangu, kwa hiyo hii mali unaniharibia mimi. Mimi nimekwenda shtaki serikali, kama nimekwenda shtaki serikali, serikali imekubali itanilipa mimi. Sasa mimi unanichukulia miti yangu, unapunguza hesabu, nitalipwa kivipi? Sasa akanipa masharti pale, bwana, ukitaka ukubali kama shamba hili langu, kama hukutaka basi mimi, anamwambia polisi huyu ende mahakamani.
Lakini je, ni jitihada gani zimefanyika kukabiliana na tatizo hilo?
Kwa hiyo hivi sasa hivi sisi tunasubiri wizara tena itasema nini juu ya hilo zoezi, na mwanasheria mkuu ndiye aliandika hiyo barua na wakagawiwa.
Aliwasimamisha kabisa.
Aliandika barua kuwa wasimami kujenga na wasiendelee kujenga na waondoke.
Sasa walisimamishwa au walijenga nini? Kwa nini waliendelea kujenga?
Si baada hiyo waziri kutoa taarifa kwamba hiyo barua isimamishwe kwanza mpaka hapo watakapokaa wao viongozi waweze kuliona wanalifanyaje hilo zoezi.
Na ndipo naibu waziri Kigwangalla akatoa agizo.
Kuna mtu anaitwa Bahari Sefu anauza eneo la wazee hawa walemavu na wakoma ambalo ni mali ya serikali. Sasa ninatoa maagizo, msimamizi wa kituo hiki ukishirikiana na maafisa wa wizarani utoe tamko la kusimamisha ujenzi wote unaoendelea kwenye eneo la serikali. Tolewe barua, watu wote waliojenga hapa wasimame na wabomoe nyumba zao. Na ninatoa siku 21 zoezi hilo lio limekamilika. Vinginevyo tutakuja kuvunja sisi wenyewe, kwa sababu nchi haiwezi kuongozwa kihuni kihuni. Mtu anakuja anajenga tu, anagawa tu eneo ambao anajua kabisa sio lake, anauza, na watu nao wanaouziwa wanakubali. Unajenga juu ya makaburi na unakubali kujenga juu ya makaburi, unaona kabisa kuna makaburi ya watu, unagawiwa eneo hilo, unauziwa, unakubali kujenga, alafu na sisi tuangalie tu.
Hapo awali, waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akiwa na naibu waziri Kigwangalla wametembelea benki ya wanawake na kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Margaret Chacha kuhakikisha wanatimiza lengo la serikali ya awamu ya 5 ya kuwawezesha kuwainua kiuchumi wanawake ili kuleta tija hapa nchini.
Haya yote mnayoyafanya, je, maisha yangu yamebadilika? Je, naweza kununua chakula cha familia yangu? Je, naweza kushiriki katika kujenga nyumba bora? Je, naweza kusomesha watoto wangu? Na tunajua kwamba wanawake wa Tanzania wanajitoa sana katika kuwezesha familia zao, katika kulea na kukuza familia zao. Kwa hiyo nataka mjue dhamana ambayo tunayo kama Benki ya Wanawake ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanawake kiuchumi kwa kuwafikia wanawake wengi zaidi.
Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.